Majini uwaga ni mapepo. Pepo uwaga mimi mganga nina uwezo wa kulitengeneza ila kupitia kwenye hii tunguli. Hii tunguli unaiona?
Nitakuwa na kuwekea. Mganga, samahani, kuna vitu kidogo nataka kabla hatujaenda tufahamu zaidi. Napenda nifahamu hivi mganga, majini ni nini, na labda kama unayo nataka nifahamu na matumizi yake. Yaani majini huwa yanafanyaje fanyaje mpaka yanakuwa majini?
Majini uwaga ni mapepo. Pepo uwaga mimi mganga nina uwezo wa kulitengeneza ila kupitia kwenye hii tunguli. Hii tunguli unaiona?
Hapo hapo kwenye pepo kuna kitu nataka tuelimishe ili tuweze kwenda sawa. Pepo yani linakuwa kwa ajili ya kufanya nini?
Yaani pepo kwa mfano mimi nikilitengeneza lina uwezo wa kumzuru binadamu na lina uwezo wa kuacha binadamu anaumwa kila siku, na lina uwezo tena vile vile lina uwezo wa kumuua binadamu. Ehe, unanielewa? Na haya mapepo tena vile vile nikinuia mambo yangu yote lina uwezo wa kuharibu mimba ya mtu likatoa. Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana mapepo uwaga, kwa mfano mtu labda akija na shida zake uwaga anatengeza kwenye hii tunguli, ambaye tunguli unaiona yenye damu.
Sawa sawa. Kwa hiyo unataka unifafanulie kitu. Maana yake jini unaweza ukalitengeneza, umesema likawa kama hivyo pepo, lakini kuna mtu anaweza akasema mimi nimekutana na jini barabarani. Yaani jini ni kitu ambacho kinaonekana. Inakuwaje mpaka kinakuwa ni kitu ambacho kinaonekana hata kama ni pepo?
Yaani jini kuna udongo waga tunaochukuaga ambao kwenye vichuguu vikubwa na kwenye mabonde ambayo yaliyokatika, yaani maji yamepita afu limekatika hivi. Kwa hiyo kuna udongo wake wa chini uwaga tunaochukua, na kile kichuguu kikubwa ambacho kilichopanda uwaga tunachukua ule udongo. Basi tukishauchukua ule, kama mimi mganga uwaga natengeneza kwenye sura ya binadamu wa kawaida, kama binadamu kama sisi unavyotuona. Halafu nikishatengeneza lile dongo nimemaliza, basi kwenye hii tunguli kuna mambo nikinuia na kuna uganga nikiutoa humu nikiweka, basi lile linakuwa pepo ambayo ni pepo kubwa sana, hata mtu ukiliangalia hivi huwezi ukaamini. Ehe, kwa hiyo waga tunafanya hivyo.
Hivi majini mara nyingi huwa tunayakuta njia panda, tunakuta yanatembea usiku wa manane na kadhalika. Kwa nini nyakati hizo sana? Yaani kwa nini yanatembea sana usiku na mchana huwezi kuliona?
Siku zote kitu kibaya hakiwezi kikatembea mchana, lazima kitembee usiku wa manane. Kwa hiyo ndio maana yale hayapendi kutembea mchana, yanapenda kutembea usiku, kutokana na sisi wenyewe waganga ndio tunaruhusu kwamba kuna mida fulani ndio mtembee, lakini mchana watu ni wengi, ila uwaga usiku watu wanapungua. Kama kwa hiyo kuna mtu wako umemnuizia mambo yako unayoyataka, basi ndio unaweza ukakutana nalo ikawa ndio kama hivyo.
Hivi kwenye biashara, maana yake mtu unaweza ukampa jini labda la biashara, yaani inaweza ikawa hivyo.
Waga kwenye biashara mtu unaweza ukampa jini kama hivyo, waga namtengenezea, unaona, naweza nikamtengenezea kitu kwa wewe kwa macho yako ya kawaida, kwa sababu ni mdogo huwezi ukaelewa, ila kwa mimi mganga kwa macho yangu ambaye yanaeleweka, kile kitu ninachokitengeneza mimi nakielewa. Wewe unaweza ukaona tu ni dongo, unaona, ila ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa ninachokitengeneza, hata nikikupa ambaye masharti yangu kwamba ukakae nacho nyumbani kwako, unaweza ukadharau ni kitu cha kawaida, lakini kwangu mimi ni kitu kikubwa, afu kinakuletea maendeleo makubwa ambayo unayotaka wewe.
Hivi majini yanazaliana, yaani ukishatengeneza jini linaweza kuzaliana, yaani likawa na watoto, likawa na vitoto au likawa na ndoa labda likawa na nini, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia kwamba mtu anakwambia ana jini mahaba, mtu anasema ana pepo la ngono, labda ana pepo la nini. Yaani jini linaweza likawa na uhusiano wowote na masuala mazima ya ndoa.
Majini yapo aina nyingi, ambaye kuna majini ya baharini na kuna majini haya ya kutengenezwa. Haya majini ya kutengeneza kazi yao ni moja, kwamba ni kutuma, ambaye ni kulituma sehemu likafanya mambo na lirudi, ambaye ni majini ya uganga. Ila kuna majini ambaye yanayotokea baharini, hayo ndio yanaweza yakazaliana labda kama hivyo unavyoongea sawa. Lakini jini la kwangu mimi ambaye linatoka kwa mganga, ambaye ni jini nalituma, tunaenda sehemu fulani, fanya kitu fulani, basi naliagiza, biashara imeisha. Ehe. Kwa hiyo kuna utofauti kidogo.
Haya majini ya baharini yanakuwa yametoka wapi mganga?
Haya majini ya baharini kiukweli nisipende nikudanganye, maana mimi ni mganga. Mimi nayajua ya kwangu ambayo nayo yatengeneza. Ehe, kwa hiyo siwezi nikakwambia labda baharini yanatoka wapi, lakini najua tu baharini kwamba kuna majini.
Kuna majini labda ya jinsia labda ya kiume la kike hata unayotengeneza wewe?
Waga natengeneza la kiume na la kike. Na kwa kila jini ambayo kuna sehemu naliagiza kama la kiume kwa kiume, kama la kike kwa kike. Waga nafanyaga hivyo. Kwa hata kule baharini yapo ya kiume ya kike nayo yapo.
Hivi haya majini mahaba ambayo huwaga inaonekana wale watu ambao wanapenda sana kufanya matendo hayo, huwa inaonekana wana jini mahaba. Yale majini mahaba huwa yanakuwa yameingiaje kwenye mwili wao au yanakuwa yamekuwaje mpaka yani mtu unamuona mkorofi sana, ni mtu anapenda sana labda mapenzi ya, mpaka unasema huyu mtu mbona sio kama amelogwa. Yale majini yale yanakuwa yameingizwa na nani au yanakuwa yametokea wapi mpaka yule mtu anakuwa na ile tabia?
Yale majini kama unavyoyaona ndio kama hayo nayo kwambia mimi sasa hivi. Ambaye kuna majini haya ya kutengeneza ndio haya unayatengeneza, labda mtu kama kaja kwa shida zake kakufuata, labda kama kaja kwa mganga Katitu, bwana mimi nataka hivi nataka hivi, ndio ile waga unatengeneza kitu, alafu ndio ile mtu anaota kwamba anatembea na mtu usiku, alafu ni mtu mzuri, ni kama mwanaume ni handsome, yani mweupe, ni kama mwanamke ambaye ni mwanamke ni mzuri ambaye anayevutia, halafu unaweza ukashiriki naye tendo la ndoa usiku mwenyewe bila kujua, lakini unaota kwamba unashiriki na mwanamke mzuri au na mwanaume mzuri. Ndio haya majini tunayoyatengenezaga, labda mtu kama kaja kwa shida zake kwa mganga Katitu. Waga mimi sikatagi mtu mwenye shida yake mbalimbali.
Unakuwa unamwekea hivyo ili iwaje? Yaani ili asipende wanaume au ili iwaje sasa? Kwa sababu wanaume tupo wengi bana.
Ukiona labda aiza kama mwanamke limempata lile jini, anaota kwamba usiku anatembea na mwanaume, anafanya tendo la ndoa, basi huyo kupata wanaume inakuwa changamoto. Kwa sababu ule ni kama mkosi fulani, nuksi ambayo aliyotiwa. Kwa hiyo kupata wanaume alo asahau. Na ukiona mwanaume naye anashiriki na wanawake kila siku usiku akilala akiota, kupata wanawake inakuwaga ni changamoto, kwa sababu yeye hamu zake inakuwaga anamalizia kwenye lile jini ambaye anayetumiwa. Ehe.
Sasa kwenye majini nadhani mtazamaji, kama kuna kitu unatamani ujifunze, hakikisha unaweka maoni hapo chini ili tuweze kwenda sawa na tuweze kufahamu. Hivi jini tunaweza pia na lenyewe tukaliona siku ya leo au ni changamoto?
Hapana, huwezi ukaliona. We bado sana huwezi ukaliona. Unaweza ukaliona ila ukapata changamoto kubwa sana. Mimi nayaona mimi mwenyewe mganga. We huwezi ukayaona. Kwa hilo tu naomba unisamehe.
Okay. Sasa kwenye mapambano ya watu ambao wanapambana wanapitia changamoto nyingi sana. Kwa mtu ambaye ametupiwa hilo jini na linamsumbua kwenye maisha yake yote, suluhu ya kutoa lile jini ni nini? Yaani ile jini ili litoke inabidi afanye vitu gani?
Suluhisho la kulitoa lile jini ni kwamba amjue tu mganga Katitu kwamba ni nani. Akishafika kwa mganga Katitu, mimi nina uwezo wa kumtibia, wa kumtoa lile jini na kumtoa mikosi yote, manukusi yote aliyopewa, nikamsafisha lile jini likatoka na mambo yake akaendelea, akawa anapendwa na wanawake wa kawaida kama wanawake wanavyompenda kama binadamu kama sisi, ila sio majini.
Hivi majini mtu akitaka anakuja au akitaka ndio unatengeneza? Yaani we unayo tu au akitaka ndio unayatengeneza unampa? Unatengeneza unaagiza. Yapoje?
Yaani yeye akitaka kama kaja labda na shida zake anataka labda kama hivyo jini, huwaga anatengeneza. Lakini siwezi nikamfuatilia mtu labda yupo kwake nikamtengeneza, hapana. Ila akija, bwana mganga Katitu, mimi nina shida yangu, nataka iwe hivi iwe hivi, huwaga natengeneza kwa sababu mimi napenda kumalizaga shida za watu. Mimi sichagui awe maskini awe tajiri, huwaga nafanyaga hivyo. Ili ni kumridhisha moyo wake uridhike.
Hivi kuna jini ambalo unaweza ukampa mtu likawa linampa pesa?
Uwezekano upo kwa mganga Katitu, hakuna linaloshindwa. Uwezekano upo. Jini linampa pesa na lile jini nitakula naye ambaye mkataba wa masharti yangu mimi na yeye. Masharti tukikubaliana na mganga Katitu basi litakuwa linamletea hela.
Sasa maisha sasa hivi yamekuwa na mafunzo mengi, yanatufundisha vitu vingi sana, lakini pia yamekuwa na siri nzito sana. Matajiri wengi wamekuwa wakijificha kwenye vivuli vya dini. Hivi mtu akija kwako unachagua dini au anaweza kawa anaendelea kusali huko anakosali, lakini bado ukawa unaendelea kumsaidia wewe kama mganga?
Mimi ni mganga Katitu. Kwa mfano, mtu anaweza akaja hapa kwangu ana shida ya kupata labda utajiri, ila anaweza akakwambia kwamba yeye kaokoka. Mimi namsaidia, ila namwambia endelea kufanya vile vile kama unavyofanya ili watu wasije wakagundua. Wewe jifanye muokole, ila mimi ndio najuana na wewe. Kwa hiyo huku mali kwangu atakuwa kapata na huku tena uokole utakuwa unaendelea, lakini yeye ndio anajua baina yake mimi na yeye. Ehe.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo yeye ndio atajua kwamba nimeenda kwa mganga, ila watu wengine hawafahamu. Kwa hiyo anajifanya mwokovu, lakini yupo kwa mganga Katitu, ambapo ndio anapopata nini mahali nilizomkabidhi mimi.
Mganga Katitu, kuna watu wameumizwa sana mtaani, yaani aidha mwingine kadhulumiwa, mwingine kaonewa, mwingine kafanya vitu vingi sana, yaani wananyanyasika. Mtu akija kwako, adhabu gani ambazo unaweza ukampa yule mtu aliyemkosea mwenzie?
Kwa mfano labda kwenye mapenzi, kama kuna mtu kampenda mwenzake alafu mwisho wa siku ndio ile anakuja labda kutengwa, mimi nina uwezo ambayo wa kumpa adhabu ambayo ni kubwa, kwamba yule mtu kuna kitu nitakachompatia labda akija kwangu. Sasa yeye si ndio alipendwa, sasa yeye ndio atampenda zaidi hadi atachanganyikiwa. Alafu muda huo yule anayempenda atakuwa na mambo yake. Kwa hiyo yeye ndio waga anatoaga hivyo. Kwa hiyo atakuwa anateseka afu mwenzake ana mambo yake mengine.
Tuliona kuna mmoja alikuwa ameiba cha mtu, ukawa umetumia adhabu ya fimbo. Tumeona waganga mna mbinu nyingi, mnatumia wakati mwingine nyoka, mnatumia nyuki, mnatumia wadudu mbalimbali wakali. Kwa wewe adhabu gani nyingine ambayo unampa kwa mtu yule ambaye anasema mimi mtu fulani amenidhulumu, amenikosea, nataka kumwadhibu mganga? Kuna adhabu gani zingine ambazo unampa mtu wa namna hiyo? Labda kama unaweza kutuambia.
Mimi mganga Katitu kama unavyoniona, nina mambo mengi. Yaani waga mimi nikitoa adhabu yangu inakuwaga ni kubwa, ambayo kwa mtu yule aliyodhulumu cha mtu na mtu aliyochukua cha mtu. Iwaga mimi nikitoa adhabu ni kubwa sana. Yaani naweza nikatoa ambayo unajikuna mwili mzima halafu hadi unatoka madonda. Na usipofika kwangu utapata shida sana kubwa sana. Na lazima ufike kwa sababu ile adhabu ni kubwa sana. Yaani unajikuna, yaani unajikuna, unajikuna, yaani hadi unachanganyikiwa. Alafu huku unaambiwa nenda kwa mganga Katitu. Na ukifika hapa mtu wako uliomfanyia kitendo hicho unamkuta. Waga nafanyaga hivyo. Yaani mtu kama kawekewa upupu, upupu si unajua? Basi unavyowasha vile ndio unavyo wewe mwili unavyokuwa na mihemko kama hiyo. Yaani unajikuna mwili mzima hadi unatoka madonda. Ndio adhabu yangu waga nawapaga. Ukitoa hiyo ya fimbo, ukitoa ya nyuki, ndio kuna adhabu kama hiyo hapo.
Sasa maanake kiufupi kwako wewe mtu akifika tatizo lake linakuwa limeisha.
Kwangu mimi ukifika, uwe mgonjwa, uwe umeibiwa, uwe kichaa, uwe umechanganyikiwa, sijui umefanya nini, ila ukiingia tu kwenye himaya ya mganga Katitu, matatizo yako yote yamepona. Yaani ukikanyaga tu pale, matatizo yako yote yatakuwa yamepona, kwa sababu mimi mtu wa kuoteshwa. Kwa hiyo ramli yangu mimi ninayoipiga sio hadi labda wewe ufike, ila wewe ukisema tu unaenda kwa mganga fulani, basi mimi nitakuwa nimeshakujua kwamba shida yako ni nini.
Sasa mtazamaji, tunaendelea kupiga story uweze kuelewa ni vitu gani ambavyo tunamaanisha, lakini pia nikukumbusha kwa mara nyingine tena bandugu, kama hujasubscribe ni mambo mazito haya, unaweza ukapishana na vitu vingi sana. Kwa hiyo nikuombe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza.